أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الكريم وعنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وإن أحسن الكلام كتاب الله، وإن أحسن الحادي هو حادي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، الذي فرجت همنا وجعلتنا مسلمين، جعلتنا داعيا لله، واجعلنا سراجا منيرا يا رب العالمين. Shukrani sana. Leo ni wakati mwingine alhamdulillah tunapata nafasi tutoke kufanya dawa, kushahidilia kama Allah ni moja na mtume ni Muhammad ni mtume wake. Basi alhamdulillah tutatembea kusemezana na wandugu yetu wote wa Kristo ile walipenda kuongea na sisi. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twende.
Oh, mimi naitwa Sara.
Asara.
Nimetoka Sara.
Jina nani? Sara.
Nimetoka Connect.
Connect.
Sisi tunafanya watu tunaitwa installation kwa manyumba. Tunawawekea wifi. Na bado tunawafundisha kidogo kuhusu internet. But the best thing kuhusu Connect, installation ni bure.
Connection ni bure.
Installation kutoka kwa manyumba ni bure.
Installation ni bure. Hata manini yote bure.
Kila kitu internet, kila kitu ni yetu. Alafu unakulipia si mzito sana tu, unalipia vile unaweza. Unaweza 10, 20, unalipia monthly. Na pia uzuri wa Connect bado unaweza interchange devices. Unaweza weka wifi kwa simu, bado unaweza weka uiweke kwa TV na bado
Na unaweza kwa simu na ina connect simu ngapi?
Connect unachukua,
Au nini ngapi, advice ngapi nyumbani?
inachukua ni au ina depend na kwa device ngapi pia kwa nyumba, umeona? Kama uko na device mbili inachukua, simu sita pia inachukua. Inachukua pia.
Na kusema kwa mwezi ni ngapi?
Connect the cheapest ni 720, hiyo ni one device.
720.
Yeah.
720 per month. Hata yote wote uko na connect ndani ya nyumba ni 7.
Si yote. Unaona kuna hii ya 720, hiyo ni device moja, hiyo ni simu peke yake.
Simu moja tu.
720, lakini saizi
Kama niko na simu tatu, yani kila siku lipa 720.
hapana, simu mbili ni 1000. The more the devices, pesa inapunguka.
Na tena na video na sorry na TV.
Na nini? Na TV, simu mbili na TV, hiyo ni 1300. Na saizi juu Connect tumepata kuna watu kuna devices nyingi kwa nyumba, unapata unaona kusema ulipie kwa device inakuwa ngumu. Na pia kuna mtu anataka kuwa na password yake kwa nyumba, sio? Sasa kuna kitu inaitwa Connect Plus. Hiyo ndio tumekuja juzi juzi.
Ninaelewa hii ndio inaitwa nini ya mtaa ile, sio? Sio hii. Na hii ya mtaa ndio hii vitu hivi tu wanachukua tu wifi tu, una connect na wifi lakini ni moja tu.
Si hivyo. Unaona kama hii Connect Plus ukiwekewa kwa nyumba unalipia 2000, umeona?
Ndio.
Na ukilipia 2000 unapewa password. Sasa hiyo ina connect kwa kila device kwa nyumba.
Kila address kwa nyumba. Sawa. Na niko na swali moja. Uko Mkristo? Kabisa.
Ndio.
Ya kuzaliwa kabisa. Mimi ni Muislamu. Dini yangu ni Hussein. Tuko hapa kusemezana na watu ya dini yote. Uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Niko na rafiki mwenye ni Muislamu. Na pia
Sasa uliza swali yote, uende na kwake sasa.
sasa ningekuwa na swali namuulizanga na nijibu.
Usikie yake.
Sasa hizi
Swali gani ndio unamuulizaka? Nipatie moja hapa kwa
swali,
moja ili mnamuulizaka ni nini?
by the way, mbona mnakubaliwa kuoa mabibi wengi hivyo?
Mbona tunakubaliwa kuoa mabibi nyingi hivyo? Sio hivyo? Mnauliza mimi Muislamu au mnauliza kujua Waislamu?
Waislamu?
Mnajua sisi Mungu ndio anatuumba, sio hivyo? Kama Mungu anatuumba, yeye ndio atatupatia sharti na advice na nini yote ya kuishi. Umeelewa? Kama leo baba yako ndani ya nyumba, yeye ndio atapatia sharti. Mtoto unatoka ndani ya nyumba usirudia baada ya saa 4.
Hapa ndio atupatia sheria yake. Na sisi tunajua Mungu ndio amepatia sheria yake. Kama ndani ya Qur'an. Unajua kusoma? Hamna shida, tutasoma kidogo kidogo tu. Hii ni Kiswahili. Ndani ya Qur'an Mungu anasema nini? Sura ya 4, sura ya 3, sorry, sura ya 3 aya ya 3 ya 4. 3, tuanza hapo. Soma hii hapa tena. Hapa hapa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu hakuna mwabudu kwa haki isipokuwa yeye.
Bidaya ndio Ali Imran. No, Nisa, sorry, 4. Niambia hata nimesema ni 3. Nataka tuanza hata 2. Tuanza hapo 2. Na
Na wapeni mayatima mali zao, wala usibadilishe riba yako kinyume, yaani
wapeni mayatima, ndio. Ndio. Si
mshitaki cha haramu,
mshitari
wala msile mali zao pamoja na mali zenu.
ndio.
Hakika hilo ni jukumu kubwa.
Jukumu kubwa, sawa. Sasa hii ni ya wayatima hii. Sasa soma hii ya kupata
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
uadilifu mayatima basi. Soma bado hata isha. Swali yako jibu yako hii, wanawake.
Basi oweni mtawapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne,
Wali katika wanawake au wanne, kisha
mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi mmoja tu.
uadilifu moja tu. Sisi wanatuamiri, hakuna fasi wanasema toa zaidi ya 4, lakini moja tu ndio wanatupatia. Hata kwa Biblia hakuna fasi inaandikwa oa moja. Kama mnaogopa kufanya kama hauwezi fanya hakika katikati ya wanawake, kama unapasha kufanya, uko na mali, nguvu ni mbili, uko na nguvu ya kiume, uko na nguvu ya mali, ndio sasa unapasha kuoa 2, 3 au 4. Lakini kama mnaogopa hauwezi fanya hii yote, bakia na moja tu. Unasikia? Yani hakuna sharti kusema lazima tooa 4, hakuna. Oh, uko na bwana anakupenda anataka kuoa, ndio uko na wanawake tayari mbili.
Wapi?
Sasa
Wacha mimi niende. Habari.
sawa basi. Okay, jazakumullahu khair, alhamdulillah. Sio binadamu, sikochukua, ni mimi tu. Sasa kila Mkristo anaona Islam jua nini, hapenda Yesu, jua nini wanaoa wanawake mingi, jua nini wanaende choo na maji. Hii swali ile yote. Karibu bro.
Kila watu wako na
Na tabia yao na wewe ni Mkristo. Sasa mimi nikuuliza, jua nini mnapenda kuwa Mkristo? Wala jua nini mnakuwa Mkristo?
Nimezaliwa kwa nyumba wa Wakristo, hakuna nikaingia
Mnaingia tu hivi bila kujua kama ni Kristo ni nini.
tu na tunaendelea.
Iko sawa kama baba ni muizi na mtoto ni muizi. Inakuwa hivi. Hakuna. Sio lazima. Wababa mingi wako waizi mpaka wanaingia jela, watoto wao wako waizi. Hakuna. Hii inakuwa tu kama wewe unachagua njia yako. Hii ndio hata ya Kristo. Kwa Kristo ni imani ya wazungu wanatuletea. Karibu.
Nahubiriwa hapa na
Wewe ndio kuja. Uliza swali yako yote. Uko ndani ya Waislamu bila kujua.
tuonane kesho.
So, kesho sitakuwa. Ndio mwisho bro, ni aje? Tusalimiane basi. Kuna haraka waende wapi? Ndio tuongea mambo ya Mungu. Utakuja.
Nikongoja kabisa. Habari mama? Habari yenu? Kusalimiana sisi wa dini, watu ya dini. Eh? Yes bro, ni aje? Kusalimiana. Hakuna kusalamu, salimia tu. Eh? Nisalimie kwanza. Na mnakimbia kwenda wapi? Nifundishe imani yako. Mimi ndio nitaonekana. Fundishe imani yako. Ukristo ni aje?
Wacha tu Kristo ni kutenda haki.
Ndio. Kutenda haki.
Kutenda haki.
Yaani Ukristo ana sheria kama sisi Waislamu.
Uone, uliuliza swali na nimekuambia.
Kwa kuwa Muislamu. Ndio.
Mkristo ndani kama Mkristo ni mtu hivi.
Eh. Ndio.
Mkristo ni haki.
Ndio. Haki.
Na haki si rahisi kupatikana.
Sitaki kukuchukua juu kama unakubali kwanza. Unakubali kuchukua?
Ukichukua hakuna shida.
Hamna shida, sawa basi.
Hata hiyo haina shida.
Sawa, asante.
Najua siku moja mtu amezaliwa na hakuwa anajua na akafika kiwango ya anza kujua na akajua na akajipata kwa kuwa amejua.
Ndio. Ndio. Na akajua. Ndio. Na kweli.
Na kama umejua, cha muhimu ni nini? Kumjua Mungu.
Kujua Mungu.
Kujua Mungu.
Ndio Ukristo.
Kumjua Mungu.
Ukristo ni kujua Mungu.
Uwe Muislamu, uwe nani.
Ukristo hii ya Ukristo tu.
Ona, na mimi nakuambia kwa sababu hakuna Mkristo ako na damu nyekundu na Muislamu ako na damu nyeupe.
Ndio. Hii comparison ile acha kwanza. Mimi nataka unifundisha na watu wako natuona wajue ni nini ndio Ukristo.
Ndio. Ukristo ndio nimekuelezea.
Ndio.
Ukristo ni ile matendo.
Ndio. Matendo.
Ile matendo unafanya kama inaambatana.
Kama inaambatana na nini?
Kama inaambatana na haki.
Na haki. Sasa ninaona kila binadamu yote hawezi fanya matendo ile yaambatana na haki. Na sana sana Wakristo mingi na Waislamu mingi ndio wanaifanya mubaya ile ambatana na haki, au sio hivyo? Hivi
Hapo umeuliza swali. Na hapo kuna kizingiti mara mbili.
No, swali yangu ni nini ndio Ukristo?
Si ndio?
Wewe uko Mkristo ndio nakuuliza ile.
Ndio. Ndio nimekuambia ukiwa haki na uko ndani ya haki
Ndio. Ndio Ukristo.
na unakuwa Mkristo.
Kuwa haki na ukuwa ndani ya haki na ndio Ukristo.
Na uwe ndani ya haki na unakuwa Mkristo kwa maana uko ndani ya haki.
Unakuwa Mkristo.
Ya. Na haki si kitu rahisi, hata kama wewe ni Muislamu.
Sio yetu kuwa Muislamu kwanza.
Ndio.
Haitusaidie kidogo. Kukuwa Muislamu kwanza ni kila tano kushahidia ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Ya pili,
Wachana na mtume wote.
no. Mimi nakwambia ndio, mimi nakwambia juu ya Islam.
Usigusie. Lakini
Sikwambia juu ya kitu kingine.
ona mimi
Islam ndio niko nakwambia ile. Ngoja nikufundisha kwanza Islam ile. Ya pili ni sala,
maombi, kuomba.
maombi. Ya tatu ni ya zaka, kutoa sadaka. Ya tano, ya nne ni Ramadhani, kufunga. Ya tano ni kuende haji Maka. Na hii vitu yote nasema ile iko ndani ya Biblia.
Hiyo yote
Nasikia hii kama mnafanya hii unatenda kabisa, hii ndio unakuwa Muislamu.
sasa ndani
Naam. Ndio mimi nataka kujua Ukristo ni nini kwanza.
sasa Ukristo.
Ndio.
Sasa Ukristo ni kweli kuna kitu inaitwa huruma.
Huruma.
Unajua kitu kinaitwa huruma?
Huruma, najua.
Unajua kitu kinaitwa huruma? Unajua kama wewe ni Mkristo, Mungu amejawa na huruma. Unawahurumia kwa maana hata wewe utakuja kuhukumiwa one day, but hujui ni lini. But hujui ni lini. Ndio nasikia Wakristo tunasema aje, tenda mema, we enda, Mungu anajua.
Hii kila dini iko na hii. Lakini dini iko na lengo lake. Kama hapa ninakwambia tano ile ndio Muislamu tena afanye hii tano hii. Kama unataka kuwa Muislamu lazima ufanye hii.
Na ndio na mimi, na ndio umesikia, na ndio na mimi umesikia nimekuambia. Mwenye haki tunamshukuru, tunasema ni mmoja tu, na ni Mungu, na ni Mungu, na Mungu ako ndani yetu.
Sawa basi, acha tuende hivi. Mungu kwako ni nani? Mungu ni nani kwako?
Mungu kwangu, yani wacha nikuambie hivi. Unaona hiyo tunazungumza, hiyo tunazungumza sasa, unasikia ama usikii?
Ndio. Nasikia sauti yako na wewe unasikia yangu.
Hiyo ndio Mungu, hiyo ndio Mungu.
Ndio Mungu.
Ya.
Lakini kama pale ndani ya Isaia wanasema Mungu hawezi kaa hata duniani, hata ndani ya mtu. Mtu hawezi shuka kukaa duniani. Na pale ile 24 24 anasema nini?
Unasikia sauti, unasikia sauti,
Anasema Mungu ni roho.
unasikia sauti. Una roho bila uhai, una roho bila uhai, una sauti bila uhai. Nataka tunawe unieleze, unielewe na unisikie.
Uhai. Leo kama wewe hauko, mtu ingine yuko.
Hakuna sauti, hakuna sauti.
Ha? Hakuna sauti kama hauko.
Basi sasa
Hakuna sauti. Hii sasa
sikia basi nikwambie, sisi Wakristo tunasema hivi, sisi Wakristo tunasema hivi,
kama wewe ndio.
kuna Wakristo wamejawa na uongo na kuna Wakristo business zao ni za kuwapotosha walio na haki, na kuna Wakristo wako na haki kulingana na matendo yao, na matendo yako ndio itakuweka salama, ndio itakuweka salama.
Ndio. Ndio. Matendo yako.
Bila matendo, imani, unajua imani na matendo ni tofauti sana.
Sio imani.
Imani yako mahali iko, sikiza sasa, imani yako mahali iko, siwezi nikaipatilia, lakini matendo yangu inaweza kutia kwa yoyote, na inaweza haribu kwa yoyote.
Unajua mimi na nasikia. Ndio.
So ndivyo nasikia kuwa na matendo mema, na ukikuwa na matendo mema hakika naye hata kama wewe uamini, hata mbingu itakutii.
Sema ndio. Ndio.
Kama wewe ni mwenye matendo mema, hata nchi itakutii.
Wala mimi tangia niko nafanya dawa wala niko na ubiri, ninaona kila Mkristo iko na nini yake, maanao sio agenda, iko na principe, jua nini iko Mkristo.
Na ni kweli, ndio ajenda yake
Yani kila Mkristo iko na, yani we leo yako ndio unanipatia hivi, kesho.
na Ukristo yako tunaambiwa na uchunge sana na Ukristo wako, usiwe ukawa Ukristo una kielelezo, una kielelezo.
Ndio.
Kielelezo ni vipi? Penye wewe saa yuko tunaongea, wewe ni Muislamu, kuna mengi ambaye umetumikia Uislamu, na huo Uislamu si ati ndio umekuleta kwa dunia, umetumikia Uislamu through Mungu, sababu Mungu si ndio?
Ndio. Ndio. Ko through Mungu. Hii ndio mimi nataka kujua Mungu gani?
Mungu ni mmoja.
Mungu gani?
Mungu ni muumba mbingu na nchi, mwenye kusema iwe na ikawa.
Ni moja na ardhi jina yake nani? Ikawa ndio. Sio Yesu.
Ya. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana, sio mwana wa Maria. Yesu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio mwana wa Maria.
Unasema hivi, hakuna bikira anaye unaweza sema ako na uzito.
Lakini yeye ndio anamzaa.
Tusikii sasa, tuelezewe, tuelewane.
Sawa. Sema.
Huwezi pata bikira ako na uzito.
Ndio.
Hawezi kuwa na uzito kama yeye ni bikira. Atakuwa na uzito kama yeye ni
Ndio.
mtenda dhambi, na atakuwa na uzito, ujauzito kama yeye ni mtenda.
Ndio.
Kama yeye ni mtenda.
Mnataka tusome Biblia kidogo.
Hata Biblia ukisoma pengine unaweza kuwa umepika.
Kupiga aje?
Kuna siku unajua, wacha nikwambie na neno moja unielewe. Yesu alikutana na wazee wa kijiji na jamii kubwa na watu ya zamani na kumuliko, lakini walisikiza yenye alisema tu, wakamuuliza, na wewe ukayapata wapi hayo?
Ndio. Ndio.
Aliwajibu aje? Walimuuliza wazee ya na hayo unasema ukayapata wapi?
Ndio. Aliwajibu aje? Karibu mzee. Karibu.
Aliwaambia nini?
Salimiane. Salama, mimi ni Hussein.
Aliwaambia nini?
Hussein Harun.
Harun.
Ndio.
Na ni biashara gani unafanya?
Na ni Muislamu.
Yeye ana biashara.
Mimi sina biashara mimi.
Ako hapa katika neno tu.
Neno tu.
Yaani kujua mema kujua mema tu.
Kuongea katikati yetu. Unajua leo kama tunaongea anajua jina yangu na mimi najua jina yake.
Mimi naitwa Leonard Mulwa.
Tunakuwa kama ndugu sasa.
Ni undugu.
Hii ndio Islamu, Mungu anataka upendo. Kama utoke kuongea kuende kwa jirani yako kumsalimia, jirani yako naye hawezi kuja kwako, lazima wewe uende kwake.
Lakini Muislamu hapana upendo.
Uislamu hana upendo.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Hana upendo.
Ngoja. Kwa nini hana upendo?
Wewe ni Muislamu.
Kwa nini hana upendo?
Wewe tusalimiane kwanza.
Usiulize.
Wewe ni Muislamu.
Usiulize.
Tusalimiane kwanza mzee.
Hebu umesema neno
Wewe ni Muislamu.
Mzee, sogea hapa, sogea hapa
moja nzuri. Tunataka kusikia.
Mimi niko karibu.
tusalimiane. Hii niko vizuri.
Kusalimiana hakuna shida.
Jina ni nani sasa?
Salamu
Hata mimi nataka
Jina ni Mujina.
mimi naitwa Muislamu.
Mutinda.
Mutinda, Mutinda sawa.
Mutinda. Hata mimi nilikuwa nataka nijue penye amesema Uislamu hana huruma.
Atatufasiria ni mzee tu atatufasiria.
Sasa huyu wewe ndio ningeweza unaweza kuniuliza swali, lakini sio huyu.
Ndio, Yeye hata kama anauliza
Hata mimi nitajua sasa.
Wewe ni mwalimu.
tusikie, tujue.
Sasa mimi nitajua.
Wewe ni mwalimu.
Mwalimu hana alama. Mwalimu ni mafunzo.
Niambie.
Wewe ni Muislamu.
Mimi nakwambia.
Wewe ni Muislamu. Ngoja.
Sema, Yeah.
Wewe ni Muislamu. Huyu ni Muislamu. Ashasilimu.
Yeye iko hapa atakujibu.
Na sasa maswali ya Muislamu Mkristo atajibu na
Kama akujibu, hii hamna shida, hii hamna shida. Wewe mnapasha ongea tu.
anajua Qur'an.
Wewe ongea tu. Tuambie maana ya kusema Waislamu hawana upendo.
Sababu Islamu
Ndio. Acha nisogee hapa karibu ndio nisikia mzuri.
Hata uko sawa. Hata hapo uko sawa. Hata hapo uko sawa.
Sawa, Sikuchukua mimi.
ni Al-Shabaab na Al-Shabaab ni Islamu na Islam Al-Shabaab naenda akiua watu kwa jioni.
Sikuchukua. Ilikuwa ni Al-Shabaab. Ndio. Ni Islam, ndio. Ndio.
Yule mtu na huwa jirani yake, na huyo mtu hakuna upendo.
Hakuna upendo, ni kweli, ni kweli. Baba, hapo ya pili sasa.
Jambo la pili, wakati moja ilikuwa ni wakati Twin Tower ya Marekani ilibomiwa.
Ndio. Sawa. Ya Amerikani ndio. Ndio.
Niliona watu wa msikiti wakishangilia, wakishangilia wakisema sasa
Wako? Ndio. Hapa Kibira. Hapa Kibira.
hapa Kibera msikiti ya Lindi ile kubwa ile unaona pale, ile unaona, wacha hii, siwezi sema mambo ya hii, lakini huko nilikuta akisherehekea ati Mungu amelipisha kisasi, watu wamekufa huko.
Pale ile. Naam.
Kwa hivyo Islamu imefanya kazi. Nikashindwa, kwani Islamu nafurahia watu wakikufa?
Ndio.
Nikarudi nikakumbuka historia nikiwa standard 5 nikisoma, wakati nilikuwa nasoma mambo ya Muhammad.
Ndio. Karibu, unataka hapa? Complex swali usoma. Wala uko na swali moja mbili. Swali iko?
Muhammad alikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa jihad ama holy war.
Jihad, Ndio.
Unaambiwa mambo ya Islamu unakataa, ukikataa unauliwa.
Ndio.
Wanaamini umekufa kwa sababu ya imani, na hakuna kitu umefanya nini.
Ya imani,
Mtu anakufanga kwa imani wakati anapigania imani, lakini huyu mtu hana imani, anasukumiwa imani, na kama hawezi anauliwa.
Ndio. Sawa.
Na wewe Muislamu unaamini ya kwamba huyo mtu ameenda kwa Mungu ati juu ya vile amekufa juu ya dini, na hana dini.
Ndio. Ndio.
Dini yake ni ya mila yake.
Hii njoo anakufundisha hivi. Hii njoo anakufundisha hivi.
Hiyo nilisoma vizuri katika shule religion, mambo ya madini.
Sawa. Ndio.
Nikasoma mambo ya Ukristo, nikasoma mambo ya Muhammad.
Ndio. Asante.
Sasa nikatafuta upendo.
Habari mzee? Salamu ya Mungu. Sawa, asante. Sisi ni Waislamu tunatoka kuongea na naam.
Rafiki, mimi naweza kwenda.
No. Wewe unataka jibu ya hii? Acha ongea tumalizana.
Ndio unajua tunapoongea huwa tunatafuta tu ile ya maana ni nini, na ya maana ni kumjua Mungu.
Lakini unaisha sikia jibu yake.
Unajua mimi nimeshashika everything.
Ndio.
Acha nikuambie penye unaniona hivi.
Lakini kama acha tumujibu kwanza mzee.
Sasa nilikuwa nataka kumjibu.
Sogea hapa tunaenda kwa giza.
Nilikuwa nataka nimjibu.
Mimi hakuna shida.
Mimi njo habari mzee.
Twende pale
Amesema Waislamu wako na hawana upendo.
Hawana upendo. Ndio.
Lakini nilikuwa nataka kumwambia hivi. Hiyo yote dunia iko na aina yote ya mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Unamwona mwanadamu anaongea hivi, unaenda unakuta mwingine anaongea vile, na wote wanasikizwa, hakuna yule asikizwi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli ama si kweli?
Kidogo ni kweli, tusema tu iko tu hivyo hivyo tu.
Ni kweli ama si kweli? Sasa yeye amesema kulikuwa na Korani.
Ndio. Ndio.
Na mimi nataka kumkumbusha wakati wa Yohana. Yohana Mbatizaji aliwafunga Wakristo na nini?
Ndio.
Aliwawekea nini?
Sema atasikia.
Wewe
Aliwafunga na minyororo kwa kumwamini Mungu. Wamwamini Mungu.
Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji.
Hii ni ndani ya Biblia ile.
Hiyo sasa ni kitabu cha
hiyo nayo hiyo ni uongo. Hiyo katika Biblia. Hiyo hakuna katika Biblia.
Yohana ni mtu mpole.
Hiyo hakuna
Na tusikie nikwambie.
Yohana ni nabii.
alikuwa nabii.
Sikia nikwambie bwana. Na tuelewane.
Wewe hujui kwa Biblia hata
Yohana ni nabii, anafanya mambo ya hivi kweli.
Unajua tunapoongea ukiwa unajua hakuna haja ya kuuliza.
Karibu mzee. Karibu. Mama, karibu hapa, karibu, karibu. Karibu hapa. Chukua pampers.
Na maandiko inasema hivi, wewe ukae penye ulivyo. Hatutahukumiana.
Kuna maandiko anasema hii.
Hayo ni yako.
Hatutahukumiana.
Kuna
Kama wewe ni
Hayo ni yako.
maandiko.
mzuri, sikiza, kama wewe ni mzuri, endelea na kuwa mzuri.
Mama, chukua, chukua, chukua. Unakataa?
Na kama wewe ni mbaya, endelea na kuwa mbaya.
Ndio. Sasa kama
Siku itafika ya ukombozi kwa yoyote. Sasa hapo tusiende. Kwa sababu unajua aje? Mimi nikikuelezea imani yangu na nikikuelezea mahali nilitoka na wokovu.
Ndio. Ndio, habari mama. Soma.
Unasikia sasa nikikuelezea mahali nimetoka na wokovu.
Asante. Wana swali juu ya Islam.
Wacha kuona watu wanavaa suti, wanavaa mbaiko na hawajui maana ya uaminifu ni nini.
Ndio.
Sasa unaelezea nini kama hujui maana ya uaminifu ni nini?
Sawa, asante.
Ya, asante.
Acha turujia kwa baba hapa.
Wacha tuonane.
Kidogo usikia jibu ile ya baba. Baba.
Huyo rafiki yako anatapatapa. Hakuna kitu anaelewa.
Achana naye.
Mambo ya Biblia nikimsikiza anaongea yake na anayaidhinisha kama ya Biblia, lakini ni mambo yake.
Wewe unakuja kuongea na mimi. Yeye anakuuliza.
Na sijui hayo mafundisho alitoa wapi, hayapo katika aya Yohana na mambo mengine anaongea.
Iya Yohana. Iya Yohana. Sasa.
Sasa hapa unaponiona nikiongea na wewe, sio eti ya kwamba naikashifu dini ya Kiislamu, lakini mtu anaishi kwa dini, hata kama sio ya kiungu, hata ya kimila, mtu anaishi anadumisha ndani ya maisha yake mila za kitamaduni.
Ndio. Inatoka ndani ya Biblia. Ndio. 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 Ndio.
Sasa hiyo
Fanya basi kuja kutusaidia kusoma kidogo. Sasa kuna kitu hapa. Kitu ile iko hapa ni nini? Islam haruhusu kuua mtu.
na jihadi maana yake nini basi kama sio kuua mtu?
Hii ndio ya kwanza.
Na nilisoma mimi sikusomewa, nilijisomea.
Nisikie kwanza. Mzee, nilikuachia karibu dakika 10 ulishaongea. Acha mimi niko nilijilia ndani ya mambo yako ile.
Hebu ongea, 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 ongea basi.
Sawa? Islam hairuhusu kuua mtu.
Huwa hakuna.
Mtu yoyote, hata mtoto yako ile mchanga ile bado iko kwa tumbo, hawezi kuua.
Huwezi ua, hakubaliwi kuuawa, hakubaliwi.
Hii inakataa. Hii ndio ya kwanza. Kama mnataka acha niongea, nitakutolea Quran, tusoma ndani ya Quran. Juu Muislamu ule haifata Quran sio Muislamu. Sisi watu wa kuhubiri tunasema nini? Al-Shabaab sio Waislamu. Jua nini? Wanapinga Quran.
Kweli
Juu aya moja kama mnapinga Quran, uniambia kama niongea.
na swali kitu ambacho uliona na ukashuhudia, nakwambia kitu uliona na ukashuhudia, hata kama hukuona ulishuhudia, walisikia na masikio.
Ngoja.
Wakati mahali shababu waliingia katika university ya huko Garissa.
Tuachane hizo na siasa. Sasa tumeingia kwa siasa.
Hii sio siasa ile.
Sikiza nikueleze.
Sio siasa.
Na Mungu
Al-Shabaab tunasema sio Waislamu.
Mimi hata unajua nitamani kuongea.
Jua nini?
nikueleze.
Jua nini?
Uislamu,
Unajua
Kama mnapinga aya ya Quran moja, hauko Muislamu.
sikiza nikuelezee.
Naam.
Uislamu, hata Muislamu ni haki.
Naam.
Uislamu hauna haki, Uislamu sio Uislamu.
Ya saidia na sauti kidogo. Sauti. Wala ni huyu.
Hata pia Uislamu hauna upendo na hauna imani, hata si Uislamu.
Huyu. Aha.
Tunasema ni dini tu, dini. Na unajua yoyote anaweza ingia kwa dini yoyote. So wacha nikuambie, mimi wacha niende, nitawacha na huyu mwingine.
Ndio.
Hii chenye nilikuwa nakuambia ni moja. Penda haki na kuwa ndani ya haki na utakuwa Mkristo.
Ndio.
Lakini kama hauko ndani ya haki, hakuna.
Sikia kwanza kitu kidogo nitakwambia kabla uende. Islam ndugu yangu sio dini yetu ya wanaume. Islam ni dini ya Mungu. Sawa? Mungu ndio analeta Islam na analeta sheria yake.
Nimekuambia matendo.
Ni nyuma hapa, sio mbele. Ni hapa hapa pale hauwezi kushika.
Mbona nakuona hiyo ni S20.
Utaniona aje?
Halo, halo, halo.
Ni hapa hivi.
Uko na mali hiyo.
Hawezi. Nasikia Islam Dini ya Mungu. Mungu ndio analeta Islam na analeta sheria yake.
Ni hapa tu.
Mnaelewa? Sio kama Ukristo jinsi mnasema, sio kokashi, sio kama Ukristo dini ya wazungu wanaleta, lakini hawaabudu pale.
Hapo umeongea uongo ndugu yangu. Umeongea hapo, umeongea ndugu uongo. Maana Ukristo sio dini ya wazungu. Waisraeli hawakuwa wazungu. Walikuwa Waebrania kama kwani Muhamedi alikuwa na ngozi nyeusi?
Baba. Baba, sikia kwanza. Baba yangu sikia kwanza. Njoo hapa, atubishane.
Muhamedi alikuwa na ngozi nyeusi.
Deni utalipa.
Unajua mabishano,
Atubishane. Wewe unaongea, acha mimi niongea.
Ona. Deni
Kama namaliza utarudia ndani.
lakini usifanye makosa. Ukifanya makosa unalipa.
Ngoja kwanza, mimi naongea na Biblia, siongea kukinywa.
Haya, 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 haya. Leta hiyo Biblia yako.
Deni utalipa. Hiyo yote. Mimi nakuambia kitu moja. Hiyo yote. Ati msimamizi ni mmoja. Ati kuwa na upendo na kuwa ndani ya ukweli. Dini ya ukweli.
Mtu kama anafata Biblia hii mzuri anakuwa Muislamu ndugu yangu. Mzee, kama unafuata Biblia mzuri unakuwa Muislamu.
Utakuwa Mkristo.
Muislamu.
Utakuwa Mkristo.
Mkristo hakuna. Ona, ndani ya Biblia ile yote hakuna dini inaitwa Ukristo.
Hata mimi najua hivyo.
Unajua?
Mimi najua hivyo.
Sasa uko pale kufanya nini baba?
Mimi nashindwa dini ya Islamu natoka wapi?
Unajua kama dini ngoja.
Nitakuonyesha dini ya kweli, nakuonyesha dini ya kweli hapa.
Ngoja kwanza.
Hapa nakuonyesha dini ya kweli.
Unanionyesha dini ya kweli hapa?
Dini ya kweli,
Nionyesha. Dini inaandikwa dini ya kweli, nionyesha.
Dini ya kweli.
Nionyesha. Ukristo dini ya kweli.
Mambo ya wafuasi wa Yesu, ngoja ama wa Isa, vile unaweza elewa.
Hata kama fuasi ya Isa, Ukristo ni fuasi ya Isa.
Wafuasi wa Isa, wafuasi wa Isa, Isa Bwana nitakusomea hata ukitaka wapi nitakusomea.
Ukristo ni fuasi ya Isa. Nionyesha kwanza, onesha. Onesha, onesha. Ndio. Sawa, hamna shida.
Wewe mbona
Mimi niko hapa jua wewe leo. Tutamalizana siku ile nao wewe sasa.
Wale wanaoisema lakini hawaitimizi. Wale wao
Aha. Wale wao.
unajua mimi
wanajisema lakini hawaitimizi.
Baba. Acha mzee amaliza.
akili yangu haisikizani na kelele.
Ako huko, yeye ako peke yake, ako na kitabu.
Acha kweli.
Yeye ako na kitabu, angekuwa anashughulika na ni
Kweli.
Akili yangu haisikizani na kelele.
wapi?
Kama wewe hauambatani na tunaongea, hata heri uondoke.
Sasa nyinyi wawili ni Wakristo.
Hapana.
Sasa mnabishana nini tena?
Sio sisi wawili wa Kristo. Kuna mtu anajiita Mkristo lakini sio Mkristo, hata kama ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo kabisa kabisa, ndugu yake na Yesu. Lakini Yesu sio Mkristo, ndugu yake na Paulo.
Wafuasi wa Yesu
Hebu sikiza maneno ya Mkristo.
Sorry.
Mimi wacha nitembee.
Hamna shida, hamna shida.
Niko na Biblia.
Asante ndugu yangu.
Tutaonana pamoja.
walipewa hiyo
Tuko pamoja.
Na Mungu akubariki.
jina na makafiri.
Eh?
Wakristo, wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristo na makafiri.
Na makafiri. Aha.
Hawakujua wenyewe walijiita Wakristo, wala Yesu mwenyewe hakusema watu wake waitwa Wakristo.
Sasa anasema nini?
Anasema wale wote wanaomwamini wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, Mungu aliye juu.
Nitolea dini ya kweli, Ukristo dini ya kweli kwanza.
Moja ya kuambia nakwambia na kusomea dini ya kweli, sio Ukristo, dini ya kweli.
Nitolea kwanza. Nitolea tu. Wewe ni Mkristo.
Dini ya kweli katika Biblia.
Wewe ni Mkristo, unataka kunikuonesha fasi wewe nionesha.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Sawa.
Unataka kujifanya mkongaji kwangu. Na hautanigonga juu ya, unajua hata mimi nataka mimi.
Mimi sitoki hapa kubishana, mimi natoka hapa na kitabu. Tusomesha, somea kitabu, somea kitabu.
Ngoja wana tusome. Hata kama ningekuwa ningejua ningekukuta, nitakukuta hapa.
Ndio niliandaa. Habari mama?
Ningejiandaa nikuje na mistari ya Kikorani.
Hamna shida. Niko hapa kama Mungu anakubali kila Sunday.
Ndio ujue Waislamu hawaamini Muhammad.
Kila Sunday niko hapa. Kila Sunday niko hapa. Habari mama?
Waislamu hawafuati dini ya Muhammad.
Mimi niko hapa kila Sunday, kila Sunday niko hapa kama Mungu anakubali. Kila Sunday niko hapa. Nionyesha fasi wanasema dini ya kweli.
Dini ya kweli iko hapa.
Ndiyo. Na ufuasi ya Yesu, mnafuata Yesu kwa nini? Acha hii nipika picha.
Ukitaka kupika utapika tu.
Sio wewe, ni kitabu, kitabu, kitabu. Aha, sikuchukua hata. Soma pale. Soma. Karibu mzee. Dini ya kweli ni nini?
Nilikuwa nimekafunika. Nilikuwa nimefungua.
Dakika ngapi? 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الكريم وعنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وإن أحسن الكلام كتاب الله، وإن أحسن الحادي هو حادي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، الذي فرجت همنا وجعلتنا مسلمين، جعلتنا داعيا لله، واجعلنا سراجا منيرا يا رب العالمين. Shukrani sana. Leo ni wakati mwingine alhamdulillah tunapata nafasi tutoke kufanya dawa, kushahidilia kama Allah ni moja na mtume ni Muhammad ni mtume wake. Basi alhamdulillah tutatembea kusemezana na wandugu yetu wote wa Kristo ile walipenda kuongea na sisi. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.